Katika maisha kuna vitu viwili, rekodi na heshima. Ni vitu viwili vinavyoendana sana, lakini usipovipambania na kuvilinda mara baada ya kuvipata, ni lazima ukubali kuwa utabeba viwili ambavyo vitakuwa ni kinyume chake. Na ndicho ninachokiona kwa wawakilishi wetu wa nchi kunako michuano ya kimataifa kwa maana ya Simba Sports Club ambao watavaana na Al Ahly katika mchezo wa marudiano robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mapambano hayajawahi kukatiwa tamaa kabla haujamaliza vita yenyewe. Ni heshima dhidi ya rekodi katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba wakiisaka heshima huku Al Ahly wakiisaka rekodi kunako michuano hiyo. Simba Sports Club wameshatua kwenye ardhi ya ugenini nchi ya Misri, wakiwa wameuacha uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa ambao umekuwa ukiwapa rekodi bora, lakini katika mchezo wao wa kwanza ikiwa ni tofauti, wakipoteza dhidi ya Al Ahly mchezo wa kwanza robo fainali ligi ya mabingwa Afrika.
توفيق أيضا مع حسام حسن وإبراهيم حسن اللي بنتكلم عليها، العرضية، النيران الصديقة، والهدف الأول، والهدف الأول، الهدف الأول، أحمد نبيل كوكا، أحمد نبيل كوكا امامنا هنا لعب لقاء 2-2 امام سيمبا في الدوري الافريقي ويسجل الأهلي امام.
Kikawaida huwa tuna msemo unaosema hata mbabe ana mbabe wake pia. Al Ahly ni bingwa mtetezi wa michuano hii, lakini haliweki hofu mioyoni mwa wapinzani wao, kwa maana ya Simba Sports Club, kwa maana hata wao wanajiamini katika upambanaji wao, na itakuwa sio mara ya kwanza kumvua bingwa mtetezi ubingwa wake iwapo watafanikiwa kupata matokeo mazuri ya ugenini. Kwa miaka ya hivi karibuni, timu hizi mbili zimekutana mara 7 kwenye michuano ya CAF, ambapo Simba Sports Club wakiwa wameshinda mara 2 na kupoteza mchezo mmoja wakiwa nyumbani, huku wakipoteza mechi 2 za ugenini. Al Ahly wakishinda mechi 2 za nyumbani na kupoteza 2 ugenini, ambapo timu zote zimepata sare katika michezo ya hivi karibuni. Mechi hizi ni zile za michuano mipya ya African Football League kwa maana ya AFL, ambapo mchezo wa kwanza uliopigwa kwa Mkapa Oktoba 30 mwaka jana ulimalizika kwa sare ya mabao 2. Mechi ya marudiano ikapigwa Cairo nchini Misri na kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Kutokana na rekodi hizo, kila timu inatamani kusaka heshima, ambapo Simba itataka kushinda ili kuweza kutoa furaha kwa Watanzania kwa kufuzu nusu fainali, huku Al Ahly wao wakihakikisha pia wanashinda ili kufuzu nusu fainali na hatimaye fainali na kuweza kutetea ubingwa wao. Simba Sports Club inataka heshima ya kuvuka robo fainali ya ligi ya mabingwa kwa msimu huu mara baada ya kujikuta wakiishia hapo takribani mara 4 katika misimu 5 iliyopita. Pia Al Ahly itataka heshima ya kuendelea kutawala soka la Afrika kwa kufuzu kwenda hatua inayofuata na kutwaa taji hilo, ambapo wametwaa mara nyingi zaidi kwenye historia, ikifanya hivyo mara 11. Wakati Simba inamtengeneza zaidi Saido Ntibazonkiza ambaye amehusika kwenye mabao 4 ya michuano hii msimu huu. Al Ahly wao itakuwa ikitegemea ubora wa Hussein El Shahat ambaye amehusika kwenye mabao 3. Simba Sports Club kwao ni mechi inayohitaji kujitoa zaidi kwa ajili ya kuonyesha waliokatia tamaa kuwa hata aliyeanguka anaweza kusimama na kusonga mbele kwa kufika mbali zaidi yanavyodhaniwa. Na hapa ndipo tunapoona dhahiri kuwa heshima ikibebwa na kuipambania bila kuilinda, basi tambua wazi utabeba mazoea na dharau, na ukikubali kuibeba rekodi, basi lazima ukubali kuyabeba maumivu na kubezwa. Simba watavaana na Al Ahly katika mchezo wao wa mkondo wa pili, ambapo mshindi wa jumla atatinga hatua ya nusu fainali. Al Ahly wao wameshatanguliza mguu mmoja baada ya ushindi wa mchezo wa mkondo wa kwanza dimba la Mkapa, akifanikiwa kuokota ushindi kwa mwenyeji wake. Ni zamu ya Simba Sports Club kuokota ushindi wa ugenini, japo watu wengi wanatazama kama jambo gumu sana na lisilowezekana, lakini tukumbuke kuwa chini ya jua hakuna linaloshindikana ukiweka nia na juhudi ambazo zina dhamira ya kukufikisha kwenye mafanikio makubwa zaidi.